God. This is how to pray when you're dealing with altars. Kuna mambo yenye inabidi tuiombee. This is how to pray. Practical. This is the practical way of praying when you are praying against altars. Number one, kuna tofauti ya maombi. Kuna maombi inaitwa petition. Inaitwa petition. Andika petition. Petition ni kusihi Mungu. Hivyo the posture of your heart wakati unakuja kuomba petition prayer ni maombi ambayo umekuja kunyenyekea kwa Mungu umuombe jambo. Praise the living God. Petition prayer iko na nafasi yake. Petition prayer, for example, unapitia jambo na unatamani Mungu akusikie. Nimekuja kukulilia Mungu, nisikie. Ninakuomba Mungu nisikie. That is a petition prayer. Amen. Unakuja kusihi Mungu. Now, when we are dealing with altars, we don't pray petition prayers. When we are dealing with altars, we have come to apply justice as already decreed in scripture. Umekuja kutangaza haki ya Mungu katika mambo. Umekuja kuhukumu uovu. Are we together? So this is how you deal. This is how you deal with these issues. Twende 1 Corinthians, no, 2 Corinthians chapter 10 verse 3. Utanisomea?
Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Tosha. Maana sikia. Sasa this is not petition. Hii si maombi tumekuja kusihi Mungu. Imeanza na kuambia it is already war. So watu huwa wanasema tumekuja kuomba warfare prayers, tunavunja viti, tunavunja viti, but ni vizuri hiyo zeal ikuwe informed na knowledge. Si lazima askari akija kukushika avunje nyumba, hata anaweza kuja na akuite na akushike. Sijui kama mnanielewa?
Yes.
Sio lazima askari juu amekuja kukushika, si lazima avunje nyumba, aichome nini. Saa ingine akiwa anaelewa mamlaka yake, anakuja tu anakuita, tuambia James, twende. Resistance yako ndio inaweza fanya uchapwe. Si ni kweli?
Yes.
Praise God.
Amen.
So the point here in warfare is understanding authority. Warfare is understanding authority, understanding your position. And ndio Paulo akasema they are zealous but without knowledge. Zeal without knowledge. Unakuwa uko na bidii sana ya kufanya jambo lakini hauna ule ufahamu. Now, neno katika 2 Corinthians chapter 10 verse 3 inasema hata kama tunaishi katika ulimwengu wa mwili, tunaenenda katika umwili, everything about us tunaifanya katika umwili, maisha ya kawaida ya umwili, the physical dimension. Akasema but vita yetu sio hiyo. Tukifika sasa kwa vita, vita yetu tunaipigana kiroho. Are you together?
Yes.
So kuenenda tunaenenda physically, lakini tukitaka kuaffect mambo huwa tunaya affect spiritually. So vita yetu si ya mwili na damu, vita yetu ni ya kiroho.
Damu.
Praise the living God.
Amen.
Soma.
Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatufanyi vita kwa jinsi ya kimwili.
Maana silaha za vita yetu
Sasa silaha za vita yetu
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu.
sio za mwili, lakini okay, hii inasema zina uwezo, lakini ingine itakwambia bali ni uweza wa Mungu. It is the power of God. Alright? Ni gani inasema yako inasema je?
Yes.
Our weapons are not carnal but they are mighty in God. Ile ni ingine inasema but they are the power of God. Or mighty through God. Yako inasemaje? Eh? The same. Endelea.
Inasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Now, praise God.
Amen. Ngome.
Target ya maombi yako yenye ni ya warfare, you're trying, not you're trying, you're intending to pull down a stronghold.
Yes.
So you're not coming to petition. Hiyo rosari iko na mahali pake. Maombi ya chakula iko na mahali pake. Are you together?
Amen.
Ikifika ni hapa, we are talking about pulling down strongholds. I'm deliberately slow. Pulling down. So what is a stronghold? Stronghold ni mahali ambapo majeshi walikuwa wanajijengea, mahali ambapo hapaingiliki. Please follow. Mahali jeshi wamejijengea, mahali ambapo hapaingiliki, ndio inaitwa stronghold.
Yes.
Chochote ambacho naona mkilose attention nasikia mbaya na vile ninaenda polepole. Are you following?
Yes.
Praise God.
Amen.
Jeshi lolote lile wakienda kuvamia, they must build first of all a stronghold. Stronghold meaning, nikupe mfano, wakati jeshi ya Kenya ilienda Somalia, walijenga several strongholds. Kuna ile ilikuwa inaitwa Kulbiyow yenye ilivamiwa. Walikuwa wameenda wametengeneza maandaki, wakajenga, within a short time wamejenga, wametengeneza barabara yao, wamehakikisha kwamba wamefunga hiyo barabara mara kadhaa. What they were creating, one is a place where they cannot be attacked. Sema amen.
Amen.
Two, a place where kila watachukua walete hapa hakiwezi kikarudi. So wakishika mateka hawezi toka. So wakienda washike Al-Shabaab, wanakuja na wao kwa stronghold yao. In that stronghold hauwezi ukaingia hapo ukatoka na kitu chako by petition. Hebu enda Mark, utarudi hapo, enda kitabu cha Marko. Mark chapter 3 verse 27. Maneno ya Yesu. Biblia zingine imeandika in red. I want to teach you the difference between maombi ya kawaida na maombi ya kudeal na madhabahu, kudeal na altars, kudeal na vifungo. These are not petition prayers.
Yes.
Petition prayers. These are different. And this should tell you why you need pastors. Kuna maombi yenye sio hiyo unaombaga. Unielewa?
Yes.
Kuna maombi yenye sio hiyo. Hiyo wewe nitakueleza tu pole pole. Kuna maombi yenye tofauti, kuna mambo inahitaji tofauti na hiyo unafanyaga. Kuna mambo nitakuonyesha tu kwa neno.
Tofauti.
So soma.
Nasema hawezi mtu Kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipo kwanza mfunga yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Okay. For example, if angalieni hapa, mimi hii ni ngome yangu kivyangu. Sawa? Hawa watumishi ni ngome kivyake. Nikija nikamate huyu kijana, ndio msikuja kumchukua tena, nitamfanya aje? Nitampeleka kwenye ngome, nihakikishe pale nimemuweka mambo mawili haiwezi fanyika. Hawezi jitoa, hamwezi mtoa. Hiyo ndio inaitwa stronghold. My friend, unaweza kesha na ufunge na uombe, ukiomba Mungu petition, this will never happen. Yuko umenielewa? Hii si mambo ya tafadhali ninakusi. Shetani haelewi tafadhali. Tu shetani hana huruma, it is not in him, he cannot be merciful. Hawezi fika mahali aseme, ai, tumetesa huyu sana, tumwachilie. Ndani mwake shetani, character yake, he is wicked through and through. Kazi yani, anaelewa tu lugha tatu: kuiba, kuua na kuharibu.
Kuua, kuharibu.
His joy is destruction. Furaha ya shetani ni kuharibu. Hakuna siku ambayo akona ati huyu tumetesa sana. So if you are there waiting ati one day shetani atachoka kukutesa akuachilie, furaha yake ni kukuangamiza. Furaha ya shetani ni kuhakikisha kwamba amekumaliza. So hakuna sorry, hakuna woye zenye zinaeleweka kwa warfare. Because in warfare you're not dealing with God. Petition, you're dealing with God. Umenielewa? Petition una deal na, so unamwoi Mungu, tafadhali ninakuomba achilia neema, nahitaji kipawa, nahitaji baraka, nahitaji hii. Petition, you're dealing with God. And God is merciful. Sometimes he answers even before you pray. Are you together? He loves you. Satan hates you. His hatred towards you does not allow him at any given point to give you what you want. He only understands a language called warfare. In warfare, you have to use two things: authority and power. Authority and power. Fasting gives you power. Fasting gives you power. Submission gives you authority. Nimewambia hivi, God is merciful. Therefore, anything you're praying for out of love for you, atakufanyia. Even when kuomba kwako hata hakutoshi upokee mambo unataka. Sometimes he answers you because he is your father. On the contrary, Satan hates you, and his hatred towards you does not allow him to just allow you get what you want. No. He will always resist. Atakupinga through and through. Now, we cannot petition when we are dealing with altars. An altar is a stronghold. Satan is using that altar as a legal ground. It is a protected zone. Ni kitu amejishikia, ni kwake, ndio ikaitwa ngome. So si mahali penye unafikiria ati ako willing kuachilia. No. He is holding it as his own. And he does not understand the petition. There is no discussion. Hawezi discuss na yeye. He either wants you to submit to him and become his slave, akutumie kuendeleza agenda yake, or he wants you dead. Power and authority. Haya, power, before tuende kwa authority. Power is only, spiritual power is acquired only through sacrifice. Haya, There are different ways of sacrificing until you attain power. One, fasting. Kufinya huu mwili wako huu. Fasting. You get a lot of power. Mzee mmoja akaja na mtoto ako na mapepo, wanafunzi wakashindwa kutoa mapepo. Yesu akaja, pepo ikajitoa. Wanafunzi wakauliza Yesu, mbona hatukuweza kutoa huyu pepo? Yesu akamwambia, pepo wengine kama hawa. Now people don't understand why Jesus is saying wengine kama hawa. That demon was there as a stronghold. That demon was there as stronghold. Imeshika kijana kutoka utotoni. Kwa hivyo kuna kazi shetani alikuwa anaendeleza in that area through huyo mtoto. Kwa hivyo huwezi nyang'anya shetani huyo mtoto just because you read a Bible verse. Power. So Yesu akasema, some like this do not come out not unless by fasting and prayer. So one way of attaining spiritual power, which can be achieved by those who are saved and those who are not saved. It is a principle in the spirit. If you want power, you don't have to be saved. You just have to do these things. That is why witches become very powerful, but they are not saved, but they can manipulate things in the spirit. So if you begin to fast, if you begin to, your spirit is exercised and becomes very powerful. Number two, on power. You get power, another way of sacrificing to get power is sacrificing what you love. What you love. Kile unapenda. Sorry, kizungu imekuwa mingi, but tutachanganya. Wakati unapeana kile unapenda, you get a lot of power. Even when people give to you, they gain power over you. That's a story for another day. Praise God. So that is why when we are breaking altars, we give. We give. That giving, you attain a lot of power over that altar. When you sacrifice what you love, sacrifice. So there are many ways of sacrificing. I told you, you get power through sacrifice. Sema, you get power through sacrifice. Unapata nguvu kupitia dhabihu. So dhabihu, nikisema dhabihu, dhabihu sio pesa pekee, ni vile sina jina ingine ya sacrifice in Kiswahili. Ndio nikakwambia dhabihu ya kwanza. Romans chapter 12, andika hapo. Romans 12 verse 1. Romans 12 verse 1. I beseech you, brethren, by God's mercies, that you offer yourselves as living sacrifice, holy and acceptable. For this is your true act of worship. Then you'll be able to test and approve what is this perfect will of God. Now, you don't get revelation without sacrifice. Forget it. You don't get revelation by reading books. You get revelation through sacrifice. That is hiyo andika tu, itakusaidia later. So kama unataka kujua nini iliwakula kwenu, hata ukiishi kuuliza babu zenu hutaijua. Hata ukipata the information ita click in the spirit. You get revelation through sacrifice. Ukajaamua ninafunga leo ndio nijue ni kwa nini kwetu hakuna gari. That sacrifice gives you access to spiritual secrets. Are you following? Anytime you want to get information in the spirit, actually the part of getting information is more costly in the spirit than the part of solving the problem. Kujua ukweli wa kile kinawakula ndio gharama kubwa hata kuliko gharama ya kuondoa. Mambo ingine hata kuiondoa si ngumu, ni kujua ni nini inawakula. Praise God.
Unaweza ombea, nikiwa pastor, naweza ombea mshirika, unamuombea kazi, unamuombea kazi, unamuombea kazi. And then one day Mungu anakuambia, nimekusikia pastor, kile kinazuia fulani kazi ni A, B, C, D. After umejua, the following day unamuombea anapata. Now the cost yenye umelipa yote ilikuwa ya kujua ni kwa nini hapati. What is the problem? Nimerudi tu pale pa nikurudisha tu usipotee. When you are fighting altars, when you're fighting spiritual battles, hii si petition, inaelewa tu lugha mbili, power and haya. You don't get power in any other way. You get power only through sacrifice. Haya, tuko kwa sacrifice. How do you sacrifice? Number one, you sacrifice like this. Offer yourselves. Romans 12:1. Wewe mwenyewe offer yourself as a living sacrifice. So how do you offer yourself as a living sacrifice? Huh? Mwili wako huu lazima uutese na zile ya Shakahola. Lazima utese, unyamazishe mwili ndio roho yako, mtu wako wa ndani awe ndiye ako prominent, si huyu wa mwili. So there are prayers you don't eat with, sorry, there are prayers you don't pray with a full stomach. You won't get any breakthrough. That is why tukianza kushiba maombi huenda chini, kama hujaijua. Sina mtu wa kusema haya. Ume realize ukiwa umeshiba, hata mimi nikaja kula asubuhi hiyo siku najuaga nitaanza kupata ka breakthrough masaa ingine. Praise God. Sometimes unaamua takula jioni, sitaki mambo ya chakula saa hii. There are prayers you don't pray with a full stomach.
Sure.
Hey, pastor, hii ni mambo ya wapi?
Very true.
Nani anajua kile nasema iko hivyo?
Sir.
Nani anajua kutoka wakati ulianza kushiba shiba na uko na ile iko kwa M-Pesa, uko na ile iko kwa uliacha kwa sufuria utakula ukirudi, na uko na ile iko kwa shelf. What are you praying for? Your heart gets to your mind and your heart gets to a place of rest. So you're no longer, you cannot engage in warfare like that. Jeshi wanaendaga vitani na chef, wanaendaga na chakula ya mkebe, na umehesabiwa biscuit zako. They eat those biscuits kama dawa, vile unakula dawa ya hospitali. Kama ni 2 pieces na vijiko tatu, kila mtu amehesabiwa mikebe yake. Uko na mkebe ya maharagwe, mkebe ya spinach na biscuit na maji. Na hata muende mkute nyama zinakuliwa pale. Commander is under instruction, no stopping, keep going. Why? Time of warfare is a time of self-denial. Focus on the agenda. Eating and filling your belly is a time of rest. You cannot engage your spirit in warfare when you are at rest. You must be troubled in your spirit for you to engage in warfare. Sauli anapogundua vita ni kali kwake, anaita jeshi mzima, anawaambia kusiwe na mwanaume kwa nchi mzima atakula kitu. What, do you think he didn't know what he was saying? Kijana yake akaonja asali, si akakula, akaonja asali na fimbo hivi, akaguza, akalamba. Hukumu ya kifo ikashuka kwa Jonathan, a very righteous man. A time of war. Mfalme wa nchi inaitwa Nineveh anagundua tunaisha, anasema hata ng'ombe na umbwa na kuku za area zisikule kitu. Sijui kama zilienda zikifungwa mdomo na kamba ama ni nini. No eating, nothing. Watu wote wakauke. Now why is it important? Sacrifice. Sema sacrifice. So ukitaka kupigana vita ya kiroho, ukitaka kupigana na mambo iko kwenu, hii tumbo lazima utainyamazisha hii. Guza yako juu ikusikiagi, ikusikilie kanisani, sema wewe tumbo hautanitawala. Eh? Wengine anakwambia siku zingine hata unaweza sahau kula, lakini ukitaja naingia mlimani, ukitaja tu naingia mlimani, tumbo kutaja tu tumbo inaanza krrrr.
Krrr, inaanza mpaka kujileta pamoja krrr, unajua hoi. Ukipanda mlima kufika saa 3 asubuhi unasikia ukule sufuria yenyewe. Why? You are beginning to know the secret. Power. Power is achieved only through sacrifice. Sacrifice number one is not money. Sacrifice number one to attain power is fasting. You must press your body. Paulo anasema najichapa, najichapa, najipitisha magumu, najichapa. So power is achieved through, and that is why the richer you get, the more powerless you become. The richer you become, the more powerless you become spiritually. Why? Because uko katika rest. Now, number two, on the same sacrifice, fasting may not be everybody's cup of tea. But what do you love next after food? After food unapenda nini next? Ataki nini? Nini ingine unapenda next? Nini? Naona mambo mnacheka huko. Nini unapenda next? Eh? Ate sleep. Watu usingizi pia wako, eh? Now, number two, money. You love money. We love money. Everyone loves money. Are we together? Everyone loves? Now, the reason why money in our time becomes an object of sacrifice is because it is what everyone values. Are we together? Wakati wa mbeleni walivalue dhahabu na fedha, na kwa hivyo kile walikuwa wanakitoa wakati wao, unasikia Daudi akachukua dhahabu, Suleiman akachukua dhahabu. Their time they would carry gold to the temple. When you want to overcome, sikizani tu, focus. Sitaki mtu hata mmoja ibiwe mawazo. When you want to overcome kitu imesimama mbele yako na inahitaji power, chukua kitu uko nacho upelekee Mungu. Take what you have at that point as valuable, upelekee Mungu. Hii nimesema siongei petition, niko kwa warfare. What that does, it gives you power in the spirit kulingana na uzito wa your sacrifice before God. Everything I'm telling you, you'll find it in scripture. One day Israel wakaenda mahali panaitwa Mispa, walikuwa wamekosea Mungu. Mungu akaambia Samuel, waambie makosa yao. Akawaambia, wakaona makosa yao. They did not have money. They had water in the desert. Israel is a desert. Water is precious. Unaweza enda 500, sorry, 5 hours bila kuona nyasi moja hivi. For 5 hours as you drive, no grass, nothing. It's a desert. Now, for them water, maybe not now, saa hii wame advance, wamefanya fanya technology. In their time, water was very precious. So this is the sacrifice they had. Sacrifice touches God sana. Walichota maji kwa visima na ni gharama, wakawa wanamwaga, wanachota, wanamwaga, wanachota, wanamwaga mahali paliitwa Mispa. Then wakavamiwa in the process ya kufanya hivyo. Wakamwambia Samueli, tunajua tumekosea na tumesihi Mungu kwa dhabihu zetu, tumemwaga maji, tumemwaga maji mbele zake. Basi usiache kutuombea kwa Mungu atusikie, tusimalizwe na hii jeshi. Samuel akachukua mwanakondoo wa mwaka mmoja ambaye ameachishwa tu kunyonya, akamteketeza mzima mzima mbele za Mungu. Sacrifice. Sema sacrifice. If you're fighting a personal battle, usingojee pastor announce hapa aseme ati sasa ni wakati wa kujikomboa. No. If you're fighting a personal battle, miaka yako ya kuolewa inaenda, Wengine hatuna pressure uko nayo. The bitterness is in your heart. Hannah is the only one who is crying. Penina is not. You must begin to take a personal initiative. You're dealing with a stronghold. Your marriage is kept there. Unaona pale? Marriage ya mtu fanya hivi. Marriage imelala hapo. Hujaikalia kiti ya starehe hivyo. Fanya hivi. Guza dada hajaolewa hapo, mwambie ndoa yako iko kama pale. Na before utuambie sisi wote twende na wewe tukatafute hiyo marriage, ukumbuke sisi wengine tumeoa na tumeolewa. We don't have that problem in our hearts. Atusumbui naelekea menopause. Now, you must do something alone. Sema alone. For you to come into this stronghold. Apostle, ninafunza watu, nimeishi kutamani Mungu anipe ruhusa ya kufunza hii. Ndio unaona sitaki hata mtu apitwe. Ndio nimeambiwa pastor, sasa ile uliniomba funza watu leo. Mumefika kuelewa. Now you must arise alone. Wachana na sisi. Unajua kile kinaniuma hakikuumi, na kile kinakuuma hakiniumi. Are you together? Kile kinakukula kinakukula peke peke yako. Now, you can't keep petitioning because it is not God holding your marriage. You can't keep petitioning in church. Bwana nihurumie, nipe ndoa. Now, shock. The husband who is marrying you will not be born after you pray. You're not creating a husband. He is there. Probably is in church with you. Shida ni hii, ndoa ya mtu, inua mkono juu. Now, you must get it out of that stronghold. Lazima uiende. By the time you're coming to the stronghold, mwenye stronghold ameweka pepo za kutosha za kuhakikisha ndio iitwe stronghold, haiingiwi na itokwi. So they made sure Jericho was a stronghold because of Israel. You can't, the Bible says, and all the gates of Jericho were tightly shut because of Israel. Joshua 6:1. You could not go in, you could not go out. It was a stronghold. Irene, for you to get that, you begin to realize you have unique challenges. Challenges that are unique to you. A battle that is personal. Shetani mwenye anakimbizana na wewe hana haja na win ako na mzee. Are you together? Nani ako hapo next? Huyo ni mtoto, shetani anapigana na huyo, anapigana na masomo yake. Huyo ako next ni katoto. Thing, jisukume kwa fasting as an individual. Na ndio nawaambiaga, naonaga mkiwa na time ya kupigana vita, nasikia kulipua watu. Because you're so foolish. If you're fighting people, you're so foolish. You already have so many battles zako, you're wasting your bullets. Una waste bullets zako na kuzipata ni gharama. Ati unaziwestia kwa huyu. Toa, hautaolewa mbele yangu.
Sure.
Toa, hautaoa mbele yangu. Toa, hautakuwa pastor mbele yangu.
Sure.
Yet hiyo upasta yako haina huyu. Iko pale kwa stronghold. Haujairusha hata moja kwa stronghold yako, umeishi kurusha kwa washirika. Toa, huwezi enda udhoni mbele yangu. Toa, nilifutwa hata wewe utafutwa. Toa. Geukia mwenzako mwambie kama uko hivyo. Foolish. Don't waste. Ndio Paulo anafika mahali anasema siku hizi nimeerevuka, situpagi risasi zangu ovyo ovyo ovyo. Yeye anajua my battle ni ile. Kutoa hiyo kitu pale ndio si ati nilisahau kwa hapo, nilitaka ukae hapo. Ndio the more tunaendelea kukaa kwa ibada, unaona hivyo unaendelea kukaa hapo muda mrefu, mtu ajue kitu yake, hivyo ndivyo tu inakaaga kwa stronghold. Na haina huruma. Hata kitu yenyewe itamani kukukujia haiwezi. Why? Iko kwa stronghold. Hapo huwezi itoa na haiwezi jitoa. Yesu ameanza kumwambia shida yako si mimi. Stronghold. Unanipata? That stronghold needs power. Power.
And authority. Sijaguza authority, niko kwa power. Because some of us have excelled in power, then we failed at authority. So tutafika authority ikiwa ya mwisho. Kwa power, niko tu kwa power. Kwa power, you get power only through fasting. Fasting is sacrifice number one. Sacrifice number two is giving what is precious to you. Ikiwa ni kuzuiwa, umezuiwa promotion miaka mingi, chukua mshahara wako kama mtu ambaye the entire month haujaguza shilingi, pelekea Mungu. Unajua ni heri niwafunze mambo waziwazi. Pelekea Mungu, mwambie Mungu, nimekuja kukutolea nikidai. Are we together? That promotion. Now, you fail to do it because you think pastors will eat your money. The people you're competing with in the same office for the same position, they have no problem taking 2-3 months of their salary to a witch doctor. And your prayers will not stop them from becoming. Your prayers will not stop them from becoming. Why? They have acquired power. Rewind and come back. Rewind and come back. Again. Tuanzie tena mpaka ushike. Pale ni msichana unataka uoe ama ni mwanaume unataka akuoe? Ni wasichana wangapi wako kwa wanaweza olewa na yeye? Okay. Ni nini itafanya wewe uolewe uaache? Sasa Mungu akikuja akwambie, hebu ongeza kufunga, watu wengi sana wamefungia huyo kijana, ongeza wiki ingine. Kwani Mungu anahitaji ukonde ndio uoe? He knows that the power that is required to cross into that territory and take that man, others are acquiring that power, na wewe you are not acquiring this power. When Satan wants to finish you, he makes you prayerless. Can't pray, you can't fast. You are cooked. Your story is done. Ufungi, auombi, you are done. Hana haja na wewe tena, anajua you are of no effect. Praise God. Mumenipata? Toeni, toeni every energy you have and fight for it. Why? What you're chasing, somebody else is chasing. Whatever they are doing, kila wanafanya, na hata it is very sad. Wamama wa Kristo kwa kutojua mambo sana, munaunda wanaume, unaokota mwanaume kwa makaa, unamtengeneza, anajua shati utakiwa, anakuwa ni anasimama kakitambi kanasukuma kashati. Wasichana wakora, watoto wa wachawi wanajua gharama zenye wewe hujui. So anangojea bwana yako akianza kutokea tokea hivi na kagari kenye mlinunua na yeye, yeye anaenda analipa gharama kuzimu. Before you overcome ile power, kamezaa watoto watatu wanarithi na wako. You must be very, very, very keen. Don't let people overpower you in the spirit. Usikubali. Sijui kama umenielewa. Now, wewe mwenyewe unaangalia uzito wa kile unataka kupokea kwa Mungu. Unafanya kitu kiko kwa Matthew chapter 13. Inasema ufalme wa Mungu principle yake ni hii. Ni kama mama ambaye alikuwa, sorry, si mama, ni kama mtu ambaye alikuwa anatembea akaona dhahabu kwa shamba, akajua ni ya dhamana kubwa, akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo ndio aje anunue hii shamba, sababu akiinunua anajua ndani yake kuna dhahabu. Umepata? Umenielewa? If you want that marriage that bad, then 2 weeks of fasting cannot be too much. Spirit of God, awaken these people. Kama unataka hiyo ndoa hivyo hivyo unasema na mdomo wako, then there is nothing that is too, that is that you cannot, that, sorry, there is nothing you cannot give towards that. Na ndio unakuta watu wengi ambao ni watoaji na watu wa kufunga huwa wanapenya kwa mambo magumu, mambo mazito. Fanye Samueli First Samuel inasema hivi, kila mwaka nyumba ya Elikana walikuwa wanaenda Kufurahia na wanaenda every year kusacrifice na kufurahia pamoja. After sacrifice, neno linasema wanaketi kufurahia kula. Siku moja Hana akawa afurahii. Elkana akamwambia, mbona unajinyima raha? Si mimi kwako ni zaidi ya hao watoto unataka? Hana akamwambia, hapana, no, wacha kunituliza, unaongea hivyo juu uko na wale wengine wapeni, so unanituliza. Yeye akawa anachukua double portion ya dhabihu zilikuwa zinatolewa, yeye anawaacha wakisherekea, anaenda. The day you begin to want something that bad, kwamba unaacha wengine wakila, unaingia mlimani kivyako, utakipata kile unakimbizana nacho. Sema power. Na hiyo power unaipata through sacrifice. Hiyo sacrifice ndio ninawafunza njia mbalimbali za kusacrifice. If you can combine all of them, perfect. If you are very good with one, do it with all your heart. So sacrifice number one, na hiyo inawezekana na watu wote, tajiri na maskini, fasting. Two, nimewambia ni offering. You offer sacrificial giving. Andika hapo sacrificial giving. Sacrificial giving. Fasting. Sacrificial giving will help you overcome. Ukajaona umekaa sana kwa level moja, enda kwa madhabahu sacrificially, uta overcome mambo mingi through that. That is why Samueli anakimbia, anachukua mwanakondoo, anamteketeza kufunza Israeli sacrifice. Mpaka anawaambia hata Mungu mwenyewe alipotaka dunia iokolewe, dunia ni yake, lakini anaitolea sacrifice, anapeana mtoto wake. Ndio Samueli anateketeza kondoo kuwaonyesha example. You don't overcome through any other way. That way. Hiyo ni mbili. Tumesema fasting, tumesema third, sacrificial prayer. Somebody will atashangaa hii nayo ni gani? Sacrificial. Okay, si kuna maombi unaombaga kwa sababu hauna kwa kwenda. Unajikuta na juu mimi Recho leo nimejikuta kwa nyumba na nimeboeka na Afro Cinema, sina client wa salon, watoto wako shule, nimelala usingizi imeisha, sina kingine naweza fanya, wacha niombe. Hiyo maombi inaitwa personal edification. Haisumbui shetani anywhere. Hiyo ni wewe na Mungu na development yako. Unaweza omba hata 2 hours. Hiyo 2 hours umeomba, umejijenga. Personal edification. Baba, naomba hekima, naomba maarifa. Mungu, are we together? Personal, no sacrifice. Warfare prayers must, andika hapo must, must have sacrifice. So what sacrifice is this? One, you pray odd hours. Ile masaa yenye watu wanapenda kulala, hiyo ndio wewe umeamka. Uking'ang'ana na usingizi, auandiki wewe Irene. Unaona ile maombi unaomba mpaka unashtukia ulilala. Unaamka kusema hoi, gomire. Unaendelea. Unafura miguu. Unang'ang'ana. Hiyo ndio inaitwa sacrificial prayer. Every takeover prayer, every takeover prayer imeombwa usiku. Are you together? Not that the night, unajua watu husema ati usiku Mungu ana mambo mingi ndiye atakusikia. Hakuna siku ako na mambo mingi yenye hawezi kukusikia. Ni sacrifice. What does your prayer cost you? Andika hapo. Aki, andika kwa lugha ya kwenu, kama andika kwa Kikamba kama ndio unashika. Kwa Kiswahili hiyo ni maombi yako imekugharimu nini? Eh? Okay. So maombi inaombwa na watu wote dunia yote. Wezi wanaomba, watakatifu wanaomba, malaya wanaomba, wachawi wanaomba. Hii yako ita stand out kwa nini? Sacrifice. So you must learn to pray sacrificially.
So maombi yako lazima ikuwe na sacrifice. You don't pray warfare prayers ama take over prayers in your comfort zone. You can't, hauwezi, hata ukijaribu utakuta tu hakuna kazi unafanya. I'm telling you the truth. Ati sasa saa 8 ya mchana after kila kitu imetosheka, ni kuboeka, umeboeka, uamue unaingia warfare, you are wasting time. Sacrifice. Sacrifice. Watu wamelala, umeamka. Leo nimefunga kazi, nimeenda kuomba, nimefunga kazi. Kwa hivyo nimepoteza customer, nimepoteza pesa, ndio niende Tuesday, Wednesday nikaombe. The reason why the people wa Tuesday na Wednesday mnakuwaga mbele ya watu wa Sunday ni hiyo sacrifice. You could have been somewhere else making money. You chose today, I will not go to make money. I will go to pray sacrificial prayer. Hii ni sacrifice. Tunaelewana? Guza mwenzako muulize, maombi yako imekugharimu nini? Are we together? Hatujafika kucombine zote, saa hii tunaongea moja mo. Okay. Hiyo sacrificial prayer ya usiku inakuwaga most effective during ile inaitwa usiku wa manane. Huo usiku wa manane kwa sababu sasa ndio wakati usingizi walemea watu zaidi. So huo ndio wakati mwili wako ungekuitisha kulala. Not that God is hearing you more at that time than those who are praying during the day. No, it is because it is a greater cost for you to pray at 12, at 1, at 2 a.m. It is more of a cost for you. Not that God is hearing you more because of the timing. No, it is a cost. Ni gharama kwako kuomba saa 8 ya usiku kuliko kuomba saa 8 ya mchana. That is the difference. Na that is why wachawi wanahakikisha mganga akikupatia instruction, anakupatia instruction painful. That cost you pay ya kutembea uchi saa 9 when the cold is real. Kama unadhani, ama hujui wanatembea uchi kwa nini? Anamwambia tembea saa 9 ya usiku wakati kuna baridi yenye inaweza ua mtu, uchi wa mnyama. Tembea. The cost gives them power. Na kitu kimefungwa na mtu uchi saa 9 ya usiku, huwezi kifungua saa 8 ya mchana after ugali na maombi. I'm telling you that huwezi. Hauwezi. Wewe cheka tu, but that is the truth. Kitu mtu amefunga akiwa uchi saa 9 ya usiku, akiepukana na umbwa, akiepukana na CCTV. Are you together? Na wewe saa 8 ya mchana ukiwa kwanza umewekelea mguu hivi, unajua kuna tumaombi unaombaga ndio upate usingizi. Sema nimejaribu kulala silali, na njia rahisi ya kulala ni kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na shui, unaenda. Kuna maombi kama hiyo, and it won't give you any results. Hakuna warfare prayers bila power and authority, na hakuna power bila one fasting, two sacrificial giving, three sacrificial prayer. So tofauti ya maombi ya usiku na ya mchana ni hiyo tu. Number 4, all night prayer ni part kama part B ya sacrificial prayer. Kukesha ni Yesu alisema kesheni, kesheni. Kukesha huwa ina cover masaa yote ya adui. That is why kesha is very powerful. Huwa ina cover all the hours that the enemy anaweza taka kukushinda. Akijaribu ya saa 3, there are 4 watches in the night. Elewa ni kwa nini watu tunakesha. There are 4 watches in the night. Kesha, you are supposed to cover the watches of the night. The watches of the night begin at what time? 6 p.m. 6 to 9, first watch. 9 to 12, second watch. 12 to 3 a.m., third watch. 3 a.m. to 6 a.m., fourth watch. Now, You may not practically be able sometimes to begin at 6 because of logistics. But at least most of the time the enemy will try to exploit 9 p.m. to 5 a.m. So when you kesha, you are covering that. You cover that watch, then, sorry, that set yote. Okay, Pastor, sijakuelewa. Mbona Ramadhan wakati inaendelea Wakristo huwa mnaenda chini, Waislamu wanaenda juu? It is because hiyo mambo yote si Mungu, si it's not about God hearing and God answering. It is about cost. Nani amelipa gharama? Waliwa cover. They covered you an entire 30 days and we don't have a program to counter them. So Wakristo huwa tu tunapatwa na mambo. We don't have a time to counter. Apostle, unashika hiyo. Tunakosa time ya kucounter. Mtu akikufungia 7 days, huwezi jifungua na one day. Gharama ni hiyo hiyo. Deep calls unto deep. Ukitaka kufunika shimo deep, utaweka ile mchanga ilitolewa. Ukifunika na lesa itajaa. Sijui kama unanipata. Walikulima na sacrifice, utawalima na sacrifice. Walikulima na fasting, utawalima na fasting. Hakuna ati Mungu one day atanihurumia. Are you together? Praise God. Nimeeleweka? So tumesema sacrifice. Kwa sacrifice tumesema fasting, sema kwa sauti. 2, sacrificial giving. 3, sacrificial prayer. Part B, a sacrificial prayer. All night prayer. If you cover that all night, well and good. And you still can cover an all-day prayer. You come in the morning, you pray until evening. It is also very powerful because during that time, most likely, the watchers of the stronghold don't expect you to be doing it. So wao wako zao. Ndio tulikuwa tunaimba zile wimbo za Gole makomete. Ngoja. Ngoja. Rudia hapo. Gekinya kuu. Sasa si wewe unaimba, ni adui yako. One to go. Gekinya kuu gore akomete. That is, umenielewa? Ni nakwambia nakufunza tu vita ya kiroho. Onsomu, hiyo ni Kikisii ya kusema hivi. Nikifika huko nikute amelala. Asante. Nikifika huko nikute amelala, nikute ajielewi, nikienda kumvamia nikute nini? So huyu mwimbaji anaimba ni Psalms, ni Zaburi, anaimba hiyo, anaimba katika Zaburi. Anasema Mungu wangu niakishie taa, nimekimbizwa na giza nene, maadui ni wengi, naomba unipe malaika, na nikifika huko nikute wamelala. Nikifika huko nikute kuvamia kwangu iwe nini? Rahisi. Now, when you want to overcome such battles, kesha na pia ukiweza chapa mchana. That way you will have, utakuwa umewashinda kiroho. Juu wakati wanadhani umelala, watakuta umefanya nini? Gekinya kou. Nani anaimba hivyo? Nani anaimba? Si wewe. Wao ndio wana, okay. Mbona mganga akuji kwako, atoi nguo kwako 6 jioni? Anataka aje? Gekinya kou. Umeshika? Ndio akuji mchana, juu anataka akute nini? Yes. So even spiritually. So akikuja akute unaomba saa 9, they can't do anything. And then the Israelites drew near. Oh, sorry. But the Israelites encouraged one another and again took up their position where they had stationed themselves on the first day. The Israelites went up and went before the Lord until evening, and they inquired of the Lord. They said, shall we go up again to fight against the Benjamites, our fellow Israelites? The Lord answered, go up against them. Nani anaongea? Then the Israelites drew near the Benjamin Near to Benjamin the second day. This time, when the Benjamites came out from Gibeah to oppose them, they cut down another 18,000 Israelites, all of them armed with swords. Walipigwa siku ya pili 18,000, total 40,000. Wanauawa na kabila yao moja. Then all the Israelites, the whole army went up to Bethel, and there they sat weeping before the Lord. They fasted that day until evening and presented burnt offerings and fellowship offerings to the Lord. And the Israelites inquired of the Lord. Verse 28. The Lord responded, "Go, for tomorrow I will give them into your hands." Then Israel set an ambush around Gibeah. They went up against the Benjamites on the third day and took up positions against Gibeah as they had done before. The Benjaminites came out to meet them, and they were drawn away from the city. They began to inflict casualties on the Israelites as before, so that about 30 men fell in the open field and on the roads. Then the one leading to Bethel and the other to Gibeah. While the Benjaminites were saying, "We are defeating them as before," the Israelites were saying, "Let's retreat and draw them away from the city to the roads." Ukiendelea kusoma neno linasema, okay, sorry kwa yule ambaye kizungu imemchenga. Mara ya kwanza wameuawa, Israeli wameuawa wangapi? We, ongea, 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 ongea. Hebu fanya hivi, hii mwili yetu haipendi gharama. Watoa kwa ngome, wakawa draw away, wakawatoa kwa ngome yao wakawapeleka nje, alafu wakawageuka, waliwapiga mpaka wakahurumia. Ukisoma hapo chini, waliwapiga mpaka wakarudi kulia, kuuliza Mungu, yaani Mungu, hii ni siku gani tumemaliza kabila moja yetu imeisha? Ilibidi wakawatafutie mabibi juu waliua kila mtu. So swali ni, mbona hii vita ya kwanza na Mungu amesema waende, wameshindwa? Ya pili mbona Isaac? Mbona hii ya tatu wanashinda? Umenielewa sasa? So hiyo mambo mmeng'ang'ana nayo, hebu acha kungojea sijui pastor akuje hapa aseme nini, juu mimi hii ya kuitisha pesa ilinishinda. Mimi nachukia sana mtu a reduce neema ya Mungu to the point where tunaweza anza kubishana mambo ya pesa. Lakini wewe mwenyewe nimekufunza sacrifice hiyo pesa tu ni combination ya haya mambo. Ndio usije ukasema mimi sinaga kitu. Na ukigundua unaanza kutajirika, hebu kuwa mtoaji sana. Juu the more unatajirika automatically the more maombi inapunguaga. Ndio unasikia sina time nilikuwa nakimbia mkutano, sina time nilikuwa na business deal, sina time nilikuwa na flight, sina time. Hebu make sure altar yako ya sacrifice imejaa. Make sure. Juu shetani kukuangusha ni haraka sana. Make sure. Wale Mungu amewaonyesha akiwainua, hebu master that. The more unainuka ujue automatically hata ufanye aje, ukweli ni huo. Ile time ulikuwa nayo Tuesday na Wednesday unakuta labda haiko. Unakuta uko Dubai 1 month. Dubai unaomba nini? Unarudi umenyongwa na mapaka, umenyongwa na manyoka, umekimbizwa na nani? Make sure hata ukiwa pastor ujue sasa kama mimi I'm busier now, 20 times busier than I was 3 years ago. So I have to make sure I balance myself. Otherwise you can become a pastor who is very weak. Juu hauna time. Hauna time. Ndio nilijanjaruka nikaona hii simu mnakaaga nayo kila wakati TT. Yesu hakuwa na simu. Yesu hakuwa na, so alikuwa na time ya kuomba. Na hata na time ya kutulia. Nimeeleweka? Kwa hivyo naweza guza authority? Okay, now this is how you use authority. Number one, na hii usinibebe mbaya ukisikia kama nimekuongelesha direct sana, ama wacha nijaribu vile sitakuongelesha direct. Sikia. Ikifika ni mambo ya authority hauna. Authority lazima itafutwe. Lazima. Kama vile Sikieni tu, achana kuandika kwanza. Watumishi, sikizeni hii. Authority is very rare na Mungu hajaiweka kwa watu wengi. Power can be accessed by everyone. Authority hapana. The same way we cannot have two presidents. In truth, you cannot even have 100 prophets in one country at the same time. Most are pretenders. They are very few. Very few. If you have a prophet here, you will not have another one next door and another one next door and another one next door. Of those five, only one or none is carrying the voice of God. Sijui kama mmenipata. Hawa wadogo wa kufukuza pepo mbili wanaweza kuwa wengi, wewe ufukuze mbili mwingine pale. When it comes to these authorities, zinakuwaga chache sana. Now, back to the point. If you begin wewe mwenyewe kujivalisha mamlaka ukapigane vita ya kiroho, you will leave the battlefield injured or dead. Spiritual battles must be fought undercover. Andika hapo. Take this information, do it with it what you want. Tumesema aje? They must be fought under. So leo Mungu akikufunulia vita ya kwenu, lazima akutume kwa pastor fulani ukae chini yake. Ukiipigana peke yako hata kuchizi ni haraka. Wachana na ile unajua, nakwambia ile unafaa kujua. Mungu akikufunulia uchawi ya kwenu Coast, haezi kutaka uipigane kwa nyumba, utaisha. Jeshi yako na ruhusa ya kutoka Kenya aende akapigane Somalia kama serikali haija authorize. So most of us are fighting unsanctioned battles. Sema unsanctioned battles. Vita ambayo haijapigwa muhuri kwa command center. Ikipigwa muhuri kwa command center, lazima kuwe na authority iko recognized ambayo itakupea cover. So Mungu akisema nataka kukutumia wewe uwe mkombozi wa jamii ya fulani fulani, kitu cha kwanza ujue we, first thing, wewe ni mtu kama hao unapigana na wao. Number two, kwa hiyo familia you might actually be very small compared to people wenye waliharibu mambo kwa hiyo boma. You might try today to overturn mambo ya babu yako ambaye mambo alifanya alikuwa mkubwa sana kiroho. So huwezi jiamsha tu hivi ati unaenda kubadilisha mambo ya kwenu just because ulisikia ufunuo Sunday. You must do it under. And that is why personally I don't fight spiritual battles because I heard a pastor in Nigeria saying do this. They might say it, but I'm not under their cover. So unaweza enda vita in territories where they are not, wao wenyewe they don't have kitu inaitwa jurisdiction. So God will always appoint an authority that has jurisdiction in your area. Huwezi niambia leo unapigana vita ukiwa sijui under nani, ako Australia, pepo za huku hazimjui. Niambie leo. Haya, mwingine ana usikii pepo zikisema huyu tunamjua, huyu tunamjua, huyu ni nani? Now, knowledge is very good, but you must apply knowledge under cover. Under know everything you can reach and get as much information as possible. That's good. But you are not an authority to yourself. Don't fight spiritual battles as an authority peke yako. God must always, always attach you to an authority. Even the best sharpshooter has a commander mwenye anamwambia shoot or not. Tumepatana?
Ukichukuana na vita ya kwenu hapa saa hii, ni rahisi sana tukupeleke Western tukuzike. You must always fight battles under authority. Number two, under authority means submitted. Lazima usubmit. Huwezi piganiwa na neema yenye unaipinga, unaiongea mbaya, unaikosoa, unashindana nayo, unaona kama uko juu kuiliko. It can never fight for you. You must be fully submitted. Wale mulifuata pastor amekata kanisa, that's why your life is a mess. Ukifuata mtu amekatika kutoka kwa baba yake wa kiroho ni hivyo, you are doomed. Na atawafanya mpigane vita na shetani, vita yenye shetani anajua you have no mandate, na mutaishia hapo. That's why I tell people, don't follow anyone because you saw them online. Taka kujua, is this person submitted? So si lazima pastor alaani mtu kwa madhabahu, ni kuondoka tu. Najua mzazi hafai kupigana na watoto wake. Naongea ni mimi juu ni mimi niko hapa, lakini hata pastor kule kwingine unaendaga ama kule ulikuwa, hivyo ndivyo mamlaka ya Mungu hufanya kazi. Spiritual warfare is never fought without authority. Lazima uwe submitted. If you don't do that, utatoka hapo na hasara mingi sana. Hata unaweza toka kama umeisha. Praise God. Geukia mwenzako mwambie, najua unaombaga sana. Najua hata unakesha kuliko pastor. Mamlaka je? Juu mamlaka nayo authority ya Mungu haiendagi hivyo unafikiri. Hata mama ya Jacob anajua naweza kukufanyia kila kitu mtoto wangu, lakini nikifika hapa kwa mamlaka itabidi to trick baba. Sasa hapa ndio maana ni vizuri sana, as you wage any warfare, first of all you submit. Usifanye ukiwa mtu wa kifua, kiburi, kujiona, experience. Are we together? Akasema sihitaji baba wa kiroho. Ile mwito nimeitwa, sihitaji baba wa kiroho, si fulani hana baba wa kiroho, si fulani hana baba wa kiroho. Nikasema woi, hata ni heri ungesema kingine, sio hicho. Sababu shetani ashakumark ukiwa chini ya mamlaka. Sasa ukiwa hauko chini ya mamlaka atakurarua. Utasema uliolaaniwa, uliombewa maombi chafu, lakini sio hiyo. Inakuwaga ni shetani ulimchokoza wakati mlikuwa jeshi ya Kenya. Alafu jeshi ya Kenya ikatoka ikarudi Nairobi, ukabaki Mandera na pisto yako, toa toa, risasi zikaisha. Sasa ukakutana na Al-Shabaab wakaamua kukuchuna ngozi. Tuachie hapo. Praise God. Bwana asifiwe. Sasa kama ulifuata nyang'au ya mtu imekata kanisa mahali, naiita nyang'au sababu ni vibaya sana. Unapotosha watu juu uko na kipawa. Kipawa niwaambie leo, kipawa kwanza ni kitu unafaa kuangalia sana, kinaweza kukumaliza haraka sana. Sasa juu umeanza kuota ndoto, umeanza kuongea kitu inatimia, all of a sudden unaamka. Watu wanakufuata sababu watu hufuata kipawa. But wewe unajua kabisa we ni baluni imekatika kamba. Anytime you fly away na utalipukia mahali na unakubali kulipuka na watu. Hey, we. Mimi niwaambie leo nikajaona hii inanishinda, naweza waambia msinifuate. Sijui hiyo msinifuate kule naenda, sijui. Mimi naweza waambia tu vita nyingi si ile nyinyi wenyewe, si ile nyinyi wenyewe hata mtapigana, ni ile mtapiganiwa na neema ya Mungu. Wanakaa chini mpaka wanaandika mambo, ni wasomi, ni watu ambao wako na akili, ni watu ambao wanaona wanaweza solve mambo, lakini wanaambiwa hawa the reason wanaweza wakapenya ni kwa sababu yani kutambua, wakitambua nabii yao. Point ilikuwa ni wakitambua nabii wao, sasa hawa watafanya nini? Watasaidika. Ndio ukarudishwa kwa Waibrania wa kitambo, Wayahudi, kwamba hawa walitambua nabii wao, sasa wakapata nini? Kile wanatafuta wakakipata. Yesu anakuja kwa kina Peter wakitafuta samaki, kwa mamlaka ya kuitwa na Mungu anafanya wanapata samaki wengi. Are we together? Ndio maana Baba Savali ulikuja the other day, ikiwa I think on a Wednesday, nikakwambia na Mungu anakupatia kazi, kesho yake ukaitiwa kazi. Sasa ukitambua, unajua ni vile Wengi mko na madharau kwa roho, madharau, na uko na picha yenye unaweza taka ya nabii wako yenye umejiwekea kwa akili. Sasa unaitafuta, unaona apostle hajanona vizuri, Dan bado ni kijana, Preston bado umang'aa ya kule kwa rasta haijaisha kabisa, Jemo Tei bado haijaisha na bangi haijaisha kwa system, huyu haezi kuwa nabii wangu. Anaambia Naaman, Elisha ameniambia amepata wageni haraka haraka, leta chakula, pesa na chakula na nini na nini nimpelekee. Naaman kwa roho akajua ni uongo, but akampea. Akirudi hivi, Elisha akamwambia, umetoka wapi? Akasema, nilikuwa tu mumuhumu, nilikuwa nimetoka tu hapa kidogo. Akamwambia, wewe unadanganya nani? Ukienda malaika wangu alienda na we. So takaga sana kujua kama malaika wa baba yako wa kiroho kama anaendaga na wewe. Na ndio nilisimama hapa na nikaapa mbele ya watu wangu, asiende na wewe kwa umalaya. Ukienda ujue uko kivyako, limwa pigwa, hiyo ujue ni kwa sababu ya umang'aa wako. Mimi si msherati. Kwa hivyo wangu asiende na wewe wapi? Bwana asifiwe. Na hiyo sitabadilisha, iko hivyo, siwezi taka. Na ndio anakutokea anakuambia, malaika wa Pastor Moi, malaika wa Pastor Isaiah, kile atakagi, 1, atakagi mavazi mbaya, 2, atupendi usherati, 3, apendi miingiano mingi. Ati uko kwa story za huyu chu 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 chu, apendi hizo tatu. Amen. Ni vizuri ujue kwenu kuna kaa aje. Praise God. Now, because of time, soma hiyo Ezekiel nimekwambia usome. Anza na hiyo ya kwanza, patia apostle asome. We conclude this within 10 minutes. Soma.
Inasema
Now, this is how to pray. Ukijikuta uko submitted under authority, now this is how to pray. This is the way to pray. Hivi, aje? Soma.
Ezekiel 28:20.
Yes.
Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia,
Likanijia.
wewe mtu ugeukie mji wa Sidoni, utoe unabii juu yake kwamba mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, mimi nitapambana nawe Sidoni na kuudhihirisha utukufu wangu kati yako.
Wewe mtu. Tosha. Enda hiyo ingine next, nikuonye nishikanishe zote. Ezekiel tena
27:1-3.
27 verse 1 to 3.
Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, sasa ewe mtu, imba utenzi huu wa maombolezo juu ya mji wa Tiro.
Okay, hiyo imba utenzi kizungu inasema lament. Lament, toa kili, yani, ama ni kama lilia.
Yeah, now son of man, take up a lamentation over Tyre.
Take up a lamentation, malalamiko, lalamika kuhusu.
Yes. Lifu wa uzuri.
Tosha, tosha. Hiyo wacha itoshe hivyo juu ya time. To fight a trend in your family, unajua ni stronghold. When I want to address this stronghold, ndio nitoe yule mateka. Marko 3 inasema huwezi ukamtoa mateka kwa kambi ya mwenye nguvu, not unless ufunge mwenye nguvu kwanza ndio uweze kutoa yule mwenye nguvu. So imagine in your mind that is the altar yenye imeshikilia mambo ya kwenu. This is how you pray. Na uhakikishe uko submitted under. Ukipanga harusi, make sure uko submitted under. Ukipanda kwenda ng'ambo uko ongea uko. Ukitaka kufungua kanisa uko chini ya. When you know now, kama Pastor Ibrahim uko kwa mamlaka, you begin to address the stronghold ya Kaelo Lare, ukiwa unajua kuna vitu ziko pale zinafaa kutolewa. This is how to pray. Sema altar, o altar. This is the word of the Lord against you. Are we together? Now you begin to declare the will of God in this family and to lament about wickedness and to denounce that wickedness. Ndio nimeacha kusoma hiyo chapter 9, but ndio iko na hiyo. Unaanza kulalama na kuyakataa yale maovu ambayo yako pale. Mimi nikiwa mzawa wa hii boma, Ninakuja kukataa yale mambo mulikubaliana, wewe madhabahu na nyanya yangu. Mimi nimeona vile mumeangamiza ndugu zangu, nimeona vile mumemaliza ndoa za kwetu. Nimekuja kwa neno la Bwana. Madhabahu, madhabahu, lazima utaporomoka. Madhabahu, madhabahu, lazima utavunjika. Nyanya yangu alikuinua, mimi nakuja kukuvunja. In that prayer you realize you are not addressing who? You're not addressing? You are now using what? The word that already God has given you concerning. I thought hapa sasa ndio mtanielewa na ndio naona ndio mmechanganyikiwa. Sasa hatuko hapa tena kwa Mungu ninakuomba ndoa. You know the marriage is released, but there is an altar which is a stronghold that imeshika hili jambo. So you are using the authority yenye ulishaombaga Mungu 10 years ago ndoa akakupea. Kwa hivyo unajua uko in the right will of God. Ndio neno likasema after you fast, Romans 12:1, you will now be able to test and approve what is the will of God. Now juu ninajua ni mapenzi ya Mungu, ninaweza ongea na madhabahu ya Rongai. Ikiniuliza we ni nani, ninasema mimi niko chini ya baba yangu Rongai. Sijui kama unanielewa. Umeelewa hiyo system yote? So can you now begin to exercise this authority? Kama kunaye hajashika, kama kunaye hajashika, ebu for example, najua kwa huu mji kuna watu walishikana na wakaapa kiapo kwamba watumishi wa kiroho kuna level hawatapita, makanisa ya kiroho kuna level hayatapita, na walikuwa ni wazee wa Kimasai na wakashikana na moja mwenye alikufa. Are you together? That I know. Na Mungu nilipokuja kwa mji, Mungu aliniambia, Pastor, huu mji yani ndio muweze kupenya kwa mji, huu mji umekamatwa na yani mwenye aliufunga, itabidi muombe sana. Those were the words. Itabidi muombe sana. And very sorry kukuinterrupt. Kwa ile mambo tuliongea about kukesha na nini na nini, uongeze kwa hizo point, uongeze wingi wa maombi. Kuna maombi unayaomba kwa wingi, sawa? Wingi wa so unahakikisha kuna jambo umeliombea 2 hours, 4 hours, 6 hours, wingi wa maombi. That is by the way. So katika mji kuna hilo jambo, wakati ambapo tunaliaddress na tuko kwa madhabahu, hiyo roho uwe inatii, kwa sababu madhabahu inapigana na ile madhabahu. Umenipata? So for now, for example, ninaweza waambia tuombeni hivi. Sema madhabahu, madhabahu iliinuliwa Rongai kumaliza vipawa, kumaliza makanisa, kumaliza watu wa kiroho. Ewe madhabahu, umeangamiza wengi, kilio ni kikubwa. Ninakutabiria kwa neno la Mwenyezi Mungu, poromoka.